Niwaambie, hatuna uhakika wa usalama wetu. Hatuna uhakika wa usalama wetu kabisa, 100%. Hatuna uhakika wa usalama wetu. Tulipokuwepo si pazuri, na baada ya kutoka tulipiga ishara msalaba, na kwa wale wenzangu wa dini tofauti waliswali kama kawaida yao kushukuru, lakini bado tunaona tulipo sio salama. Yangu mheshimiwa, narudije kwa jamii? Mimi mtafutaji, sina hela. Jamii inanielewaje kwamba nimepewa dola 5,000 eti sisi na wenzangu tugane tufanye hichi kitu? Mama yangu hali yake ni mbaya sana kwa sababu anahisi mtoto wake hayuko salama. The same na hao ndugu zangu, wazazi wao, familia zao. Hilo linatuumiza sana. Kwa hiyo tunashindwa kujua hata backup yetu ikoje ya kuturudisha sisi kwenye jamii na kusafisha. Tukio lililotokea ni la kweli na ni kweli kabisa. Ilikuwa ni usiku sana, hatuwezi kujua ni wapi, lakini tulifeel kwenye dimbwi tu la maji tumetupwa. Niliweza kujifungua mimi wa kwanza, kawafungua na wenzangu. Hatukujua ni eneo gani, lakini ilikuwa maeneo ya baharini. Na tulikuwa tuna maumivu sana, tukikaa damu. Kwa hiyo niliweza kuwafungua wenzangu na wote tukasaidia kufungua Moni, Moni akamfungua, tukafungua wote. Tukajikuta tuko salama, tukaanza kutembea pasipo.